Ninyi watani zangu, ninyi ni watu wa ajabu sana. Wewe mbona unamwangalia sana mke wangu? Na kwa vile ni mweupe unataka umchukue mke wangu kweli?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Wewe mbona unamwangalia sana mke wangu? Ninyi watani zangu, ninyi ni watu wa ajabu sana. Na kwa vile ni mweupe unataka umchukue mke wangu kweli? Chalinze oye! Ndugu zangu wananchi wa Chalinze, ninawapenda. Ndiyo maana nimesimama hapa. Ninafahamu changamoto ni nyingi, haziwezi zikaisha siku moja, lakini ninachotaka kuambia, niko pamoja na ninyi. Ninajua kuna mambo ambayo hayajaenda vizuri, kama stendi, kama soko. Sasa simuniachie na mimi nifuatilie polepole. Hamtaki hata nifuatilie. Kwa hiyo yale mniachie, lakini nishughulikie haya makubwa ya maji kwanza, kwa sababu huwezi ukawa na soko wakati maji hayapo. Utaoshea nini samaki? Umenielewa? Huwezi ukawa na stendi kubwa ya kisasa wakati watu watahitaji vyoo wakati maji hayapo. Ndiyo maana mradi wa maji ni muhimu sana hapa Chalinze. Na ni kweli mmeteseka. Siku za nyuma kila mtu alikuwa anapita na madumu pale. Ulikuwa unajua Chalinze ukikutana na madumu kwenye baskeli na matololi. Najua yamepungua kidogo tatizo hilo, lakini tunataka tulimalize zaidi. Naomba ndugu zangu wa Chalinze mniamini. La pili, kuna ugonjwa wa Ebola, kwa nani wa corona. Tujiepushe na misongamano. Mpaka sasa ugonjwa huo haujafika Tanzania, lakini umeshapiga hodi kwenye nchi jirani. Tanzania hatuna mgonjwa hata mmoja. Ninachowaomba ndugu zangu wa Chalinze, tusibweteke. Ni lazima tusigusane mikono. Tunawe mikono kwa maji. Na ndio maana nasema maji hapa ni muhimu na sabuni. Masharti yote yanayotolewa na wataalamu tuyazingatie. Ugonjwa huu ni mbaya. Tuepuke mikusanyiko. Hata mimi hapa ninafanya makosa kwa sababu nimesimama hapa nimewafanya mkusanyike. Na ndiyo maana nataka niondoke haraka haraka ili msiendelee kukusanyika. Hamtaki niondoke nafuu mpate nafuu mpate corona. Ninyi watani zangu ninyi. Lakini ninachotaka kuambia, serikali inachukua juhudi zote za kuhakikisha tatizo hili linamalizika, la kuweka tahadhari zote. Na ndiyo maana tumeamua hata mwenge mwaka huu usikimbizwe, kwa sababu utakuwa unaongeza mkusanyiko. Ikitokea bahati mbaya mtu akaushika mwenge mwenye ugonjwa wa corona, maana yake kila utakapokwenda, kila atakayegusa, maana yake ni corona Tanzania nzima. Tumeamua zile fedha ambazo zingetumika kwa ajili ya kukimbiza mwenge zitumike katika kutengeneza maandalizi ikiwa patatokea ugonjwa huo wa corona. Ninawaomba ndugu zangu, tujihadhari na ugonjwa huu, tusipuuzie. Saa nyingine tunapozungumza watu wanapuuzia. Walipuuza watu wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu akaichoma. Walipuuza wakati wa Nuhu, akaleta gharika. Tusipuuze wakati wa corona. Mpaka sasa hivi watu ambao wameshakufa duniani ni zaidi ya 5,500. Zaidi ya 5,500 walioambukizwa kwa takwimu ninazozisikia ni zaidi ya watu 150,000 duniani, na nchi nyingi zimeshapata huu ugonjwa. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania, tuchukue tahadhari, tusipuuze.
Huu ugonjwa ni mbaya kuliko ukimwi. Huu ugonjwa ni mbaya. Lakini pia niwaombe ndugu zangu wa Chalinze na Watanzania wote, tumtangulize Mungu. Mola wetu tuendelee kumuomba atuepushe na janga hili baya. Lisije Tanzania, lisije Chalinze, lisije katika maeneo mengine, kwa sababu lengo letu sisi Tanzania twende mbele kwa maendeleo ya kweli. Tanzania sasa hivi inaenda kasi kwenye maendeleo. Ugonjwa huu unaweza ukaturudisha nyuma. Tunajenga standard gauge hapa, gharama yake ni trilioni 7.26 trilioni shillings zimelala pale, na extension kubwa ya umeme inakuja kufungiwa hapa Chalinze, na hapa Chalinze ndiyo itadistribute ule umeme kwenda maeneo mengine ya nchi yatakayotoka kwenye hydroelectricity power kule. Chalinze ina plani kubwa. Ningetamani mkaelewa, ningetamani watani zangu mkaelewa kwamba Chalinze itakuwa ni senta kubwa ya maendeleo. Hii ni opportunity kwenu wana Chalinze. Chapeni kazi, tupunguze kulalamika. Nimefurahi, nimekuta viwanda vinajengwa pale pale chini, nimekuta ni kiwanda cha ceramics. Ndiyo hayo tunayotaka kuyafanya, kwamba Tanzania iwe ya viwanda ili Watanzania wengi wapate ajira. Ninafahamu kule juu kuna kiwanda nilipelekwa kule kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha matunda. Eneo hili linastawi mazao ya kila aina. Tutumie nafasi hizo ndugu zangu wana Chalinze kwa ajili ya kujenga nchi. Kila mmoja atumie muda wake kwa ajili ya kutengeneza nchi yake na maendeleo yake. Tuache mabishano ya mavyama. Tanzania kwanza. Maendeleo hayana chama. Tutashindana kukaa tunabishana, tutachelewa. Watanzania hawa na wananchi wa Chalinze wanataka maendeleo. Wanataka vituo vya afya vijengwe ili watoto wao watibiwe. Wanataka maji, wanataka umeme uwepo. Siku za nyuma hata umeme haukuwepo. Wanataka barabara nzuri, wanataka huduma nzuri. Hicho ndicho tunachokitafuta. Ninawaomba sana, shikamaneni, muwe wamoja, msimame imara kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania yetu na kuipeleka Tanzania mbele. Nimetoa ahadi hapa Chalinze. Nina mawazo mazuri na Chalinze. Nina nia nzuri na Chalinze. Ninaipenda Chalinze. Inawezekana mimi msinipende, lakini mimi naipenda Chalinze. Wamesema wawili tu akina mama pale ndio wananipenda. Wakina baba hawanipendi, wakina mama wale wawili. Alafu weupe. Mbona mnaguna tena wanaume? Hamtaki mimi niwe mkwe hapa? Hapo hapana. Sasa ninyi mtaoa dada zenu. Chalinze oye! Kwa hiyo nilichokisema ni hicho ndugu zangu, kwamba tuna plani nzuri na Chalinze. Tunataka Chalinze kwa sababu ni senta ya maendeleo, ikawe senta kweli ya maendeleo ya wanachalinze na Watanzania wote. Ndugu zangu, baada ya kusema haya ninawashukuru tena, nawatakia kazi njema. Nimepita hapa kuwasalimu, mimi mtoto wenu. Nimepita hapa kuwasalimu na kuwaambia niko pamoja na ninyi. Na ninaomba mawazo yangu yale niliyoyapanga kwa miaka mingi kwa ajili ya Chalinze yakatimie. Na ninyi ndugu zangu wa Chalinze msije mkaniangusha. Wangapi hawataniangusha wa Chalinze? Chalinze oye! Chalinze safi! Ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.